Mimi kwa majina naitwa Steven Adamson Mandela, ni mkazi wa Swaya na ni mwanachama wa CCM. Nimedumu zaidi ya miaka kama 19 sasa. Na uchaguzi uliofanyika tarehe 27 huu mwezi uliopita. Kero ambayo ilikuwepo ni kwamba baada ya kufika kwenye uchaguzi ule niliona idadi ya wapiga kura na idadi ya matokeo ni vitu viwili tofauti. Wapiga kura walitutangazia kwamba wako 167. Walipopiga zile kura kuja kwenye jumla yake na wagawanyisha sasa wale wapiga kura. Mshindi wa kwanza alipata kura 65, mshindi wa pili alipata kura 60, mshindi wa tatu alipata kura 18, mshindi wa nne alipata kura 14 na mshindi wa tano alipata kura 12. Sasa unapojumlisha unazikuta kura 169. Sasa zilizoharibika ndani ya upigaji wa hizo kura ziliharibika kura 9 ambazo ukijumlisha pale unapata 178. Tukawa tumeshindwa kuielewa pale meza kwa sababu kura walitutangaza ziko 167 zinakuja kufika 169. Hizi kura 11 zilitoka wapi?
Mwarwanda Sifuko. Kwenye utaratibu kwanza walituma barua kwa uongozi wa matawi kwamba wanaotakiwa wajumbe kwenda kupiga kura wanatakiwa wajumbe 21. Viongozi wa matawi waliandaa au wajumbe 21 wa kwenda katani kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Lakini tulipofika kule tulikuta utofauti. Vijiji vingine kwenye matawi walitoka watu 28, wengine 21, wengine 16, wakatoka tofauti tofauti. Ndipo na sisi tukapata nafasi ya kupiga kama mabalozi. Na kabla uchaguzi haujaanza walituambia kwamba fomu za kupigia kura ziko 167 na ndizo tulizo zinukuu. Lakini matokeo yake tulipoanza kupiga kura, nilichokishangaa viongozi waliokuwa wale watiania wakawa wamepangwa sehemu, alafu ikaonekana kila mmoja anasomewa karatasi bila kulikagua na mtu yoyote kwamba fulani anakwenda kuchukua fulani, lakini aliyelithibitisha ile karatasi ni nani? Wanasoma, utakuta mtu mmoja huyo amechukua makaratasi hata 30 mtu mmoja, lakini anayethibitisha hakuna. Aliondoka kijana mmoja anamwita Mikaeli wa kwa Sambo huko kijiji cha Isebero, alienda pale kama msimamizi wa ndugu yake, walimtoa wakasema mpango wa CCM hatuko hivyo.
Jina naitwa Shilanga Milos Kayengire. Labda tu kwamba nilikuwa mmojawapo ya wagombea, lakini kilichotusikitisha katika uchaguzi haukuwa na uhuru kama alivyozungumza baba wa taifa Magufuli. Uhuru wenyewe walisema hakuna wa kuuliza swali, hata kujieleza walisema dakika 3. Mimi nijieleza dakika 1, hazikutosha, kwamba huenda wale wajumbe wanisikilize, wahamasike kunichagua. Maka nilipokuwa nazidi kujieleza wakasema inatosha. Basi pale nikaona uhuru hamna ukilinganisha na kala. Sasa shida kubwa tukaona ni kwa nini walikuwa na mtu wao ambao walitegemea huyu atakayepita, ambaye sisi kama wagombea na wananchi na wanachama tuseme hatujalizika na matokeo hayo, kwamba hizo kura 65 alipata vipi ikiwa wapiga kura walikuwa 167, kura zilizoharibika zilikuwa 9. Alafu tunapojumulisha kura, ukijumulisha 12, 14, 18, 60, 65 zinakuja 169. Hizi mbili zinapatikana wapi? Tukiwauliza kamati ya siasa na wenyewe wanashangaa.